Leo tumefika hapa kwenye nyumba ya upataji nafuu, wengi hufahamu kama Sober House, iliyopo maeneo ya Block 15 Kigamboni. Hii ni nyumba ya upataji nafuu au Sober House ya wanawake. Na leo tumeweza kukutana na dada mmoja hapa ambaye binafsi namuona yuko vizuri kabisa, anapendeza kabisa. Sasa sina hakika hasa kama huyu dada amepitia katika hiyo changamoto ya uraibu, labda yeye mwenyewe aweze kututhibitishia. Dada, habari yako?
Salama kabisa, habari za wewe?
Salama kabisa. Hivi wewe kwa namna ninavyokuona wewe kweli umepitia katika changamoto hii ya uraibu?
Ni kweli kabisa, mimi ni mmoja wa watu ambao nina utengamao kutokana na maradhi ya uraibu.
Hakika inapendeza sana. Unatuambiaje kwa wale ambao wanakuwa wamejikatia tamaa huko nje ya kusema kwamba haiwezekani mraibu kuweza kutengemaa?
Wale ambao wamekata tamaa, mimi kama mraibu ambaye nimetoka huko, leo hii mimi mwenyewe nilikuwa huko huko, nilikata tamaa, sikujua kama kuna maisha mengine, lakini nimeingia ndani ya nyumba hii ya DAPO, nimepata mafunzo, nimepata elimu ya kutosha, na mpaka sasa hivi nina miezi 6 ya usafi, nipo vizuri kabisa.
Si hongera sana, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Thank you.
Labda niweze kukuuliza kwa uchache. Unasema umezungumzia hali za kuweza kukata tamaa. Ni nini hasa kilikusababisha wewe kuweza kukata tamaa?
Ndio. Mimi kwanza kabisa nilianza kutumia pombe nikiwa bado nipo shule. Nilianza na marafiki zangu na niliona pombe ni kitu cha kawaida kwangu. Nilikunywa kidogo kidogo, lakini baadaye nikaongeza matumizi. Hata nilivyoingia kazini niliendelea kunywa pombe zaidi na zaidi, na sikuweza kujimiliki, nilishindwa kudhibiti unywaji wangu. Nilikunywa kupitiliza, nilikunywa asubuhi, mchana na jioni. Sikuwa na muda maalum wa kunywa pombe. Na hali kama hii ya kukata tamaa ilinifika baada ya kuona sina usaidizi wowote. Nilijaribu mwenyewe kuacha nikashindwa, niliendelea kunywa, nikapoteza kazi, nikapoteza mahusiano mazuri na familia yangu, sikumaliza shule kwa wakati. Kwa hiyo ilinipa shida sana na ilinifanya nikakata tamaa ya maisha na kuona kwamba hakuna maisha mengine tena, bali maisha yangu yamefika mwisho kutokana na matumizi makubwa ya ulevi wa pombe.
Kumbe pombe nayo ni tatizo, maana naona watu wengi sasa hivi wamekuwa wakitumia pombe wakihisi kama ni kitu ambacho kinaweza kuwapa starehe au kitu ambacho kinaweza kuwafanya wasiweze kuwa na stress. Sasa kwa wewe hili unaweza kulizungumziaje?
Kiukweli pombe ni moja ya madawa ya kulevya, na sisi vijana wengi hatufahamu hilo, kwa sababu pombe imehalalishwa madukani, imehalalishwa kila sehemu, na ndio maana imekuwa tatizo kubwa sana kwa sisi vijana. Kwa sababu tunaanza kunywa pombe kwa umri mdogo kwa kujaribu ya pombe ambayo ni rahisi rahisi, ambayo haina madhara makubwa sana. Ile kidogo kidogo ndio ambayo inakuja kufika mwisho wa siku inakuja kuwa pombe kali zaidi. Inaanza kuwa kidogo kidogo, baadaye unafikia hatua ya kuanza kunywa pombe ambazo ni za mitaani, ambazo hazijathibitishwa na serikali na ambazo zinakuwa ni za maskani za washikaji, na ni vijana wengi sana ambao tumetumbukia katika ulevi wa pombe kwa kupunguza msongo wa mawazo na kwa kuamini kuwa tunaenda na wakati kwa kutumia pombe sawasawa na wenzetu, wakati sio ukweli.
Sasa labda unaweza ukatuambia kwa uchache ni tukio gani au ni jambo gani ambalo ulikutana nalo likakusababisha wewe kuanza kupata nguvu ya kuweza kuja kutafuta hii nyumba ya upataji nafuu?
Kwanza kabisa mimi niliondoka nyumbani. Nilivyoondoka nyumbani nikawa naishi maisha ya bichi, na kule bichi nilikuwa sina makazi maalum, nilikuwa nakaa maskani na washikaji ambao ni watumizi makubwa ya pombe, bangi na sigara, ni mchana na usiku. Nilitumia kwa muda mrefu, nilikaa kule kama miezi 6 ambayo sikuwa na usaidizi wowote, na nilifikia hatua mbaya sana kwa sababu nilipoteza familia yangu, hawakujua nilipo, na mimi niliona ni maisha ya kawaida kuendelea kukaa kule bichi na kuendelea kutumia pombe, lakini mwisho wa siku ikanifanya nikawa sina mwelekeo mzuri wa maisha, na kama mimi msichana ilikuwa ni vigumu sana kuishi bichi kwa sababu nilikuwa nakaa usiku nje na kulikuwa na matukio mengi sana ya kule bichi ambayo ni ya udhalilishaji kwa watoto wa kike.
Labda kwa kumalizia malizia, baada ya kuweza kufika hapa DAPO na sasa hivi unaweza kujisikiaje?
Namshukuru Mungu sana tangu nimefika DAPO nimepata usaidizi wa hali ya juu. Nina madarasa ambayo nahudhuria asubuhi na mchana na meeting ya jioni na wanachama wenzangu ambao tunashirikiana kwa pamoja, tuna share storia zetu, napata unafuu zaidi na zaidi kutoka kwa mtangulizi ambaye ana maarifa ya kutosha kutokana na matumizi haya ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo napata usaidizi wa hali ya juu sana sana. Elimu ambayo naipata ni kubwa sana, ambayo inanisaidia mimi kuwa na mabadiliko makubwa katika maisha yangu. Mabadiliko hayo sana sana ni ya tabia zile ambazo nilikuwa nazo, na mpaka sasa hivi nimekuwa na tabia ambazo ni nzuri, na vile vile kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu katika safari yangu hii ya upataji nafuu.
Una ushauri gani kwa Watanzania wenzetu juu ya matumizi ya pombe?
Mimi kwa ushauri wangu kwa vijana ni kwamba matumizi ya pombe sio mazuri, na vile vile matumizi ya pombe ambayo ni ya umri kuanzia umri mdogo sio mazuri sana sana. Kikubwa vijana tuzingatie elimu tukiwa mashuleni, na vile vile makundi rika ambayo yanatusababishia kujiingiza kwenye matumizi ambayo sio mazuri ya pombe. Marafiki, tuwe tunaangalia marafiki wa kuwa nao, kwa sababu marafiki wanatusababishia matatizo makubwa sana. Na vile vile kama kijana nikipitia changamoto yoyote ambayo unaona ni ngumu, utafute usaidizi kwa wazazi. Kama kwa wazazi unashindwa, kwa viongozi wa dini, ili usije ukajikuta kwamba unatoa stress zako kwa kutumia pombe, kwa kuona kwamba nikinywa pombe sana ndipo mawazo yangu yanaweza kuisha. Thank you.
Naomba niweze kukupongeza kwa hatua kubwa ulioweza kufikia, na Mungu atazidi kuweza kukubariki katika kila jambo unaloweza kulifanya.
Nashukuru sana, asante.
Karibu sana.
Asante sana.